Na inawezekana umeingia kwa kuvutiwa na yale mambo mazuri. Mimi niombe mambo mawili. Kwanza, yalindeni yale mazuri mlioyakuta. Yalindeni yale mazuri mlioyakuta. Na kama mimi mnabisha, tizama statistics ya watu walioingia Simba mwaka huu na mwaka jana na walioingia huko nyuma. Mafanikio makubwa yaliyopatikana nyuma mpaka tumefika semifinali, nitaieleza baadaye. Watu wengi wameingia kwenye Simba. Watu wamesinyaa kwa sababu ya matokeo, lakini huwezi kuwa katika timu ya kushinda kila siku. Lakini mimi siongozi timu ambayo nataka ishindwe. Kwa hiyo uongozi unapambana. Uongozi unapambana kuhakikisha Simba inapata mafanikio. Kila siku watu hawalali. Msifikiri kwamba watu wanalala, watu hawapati usingizi. Mimi inclusive. Usingizi wakati mwingine ukastuka, da, kesho tuna mechi kwa mfano leo tuna mechi, unastuka. Lazima ustuke kwa sababu unacheza na mwenzako, hujui amekuja kujaje, lakini nia na madhumuni ni kupata ushindi. Simba itatengenezwa vizuri, na sio itatengenezwa, itaboreshwa zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba wewe unapata furaha na unapata kile ambacho unachokitarajia. Simba Sports Club ilizaliwa mwaka 1936. Huko nyuma tumechukua vikombe vingi tu, vingi tu, na kama kufungana fungana na jamaa tumefungana fungana sana sana, lakini niwathibitishie, na sina haja ya kusema niwathibitishie, niwakumbushe kwamba record holder wa mafanikio anayeshikilia bendera ya mafanikio Tanzania ni Simba Sports Club. Kwa ushahidi, maana hatuzungumzii Simba Sports Club kwa maneno, kwa ushahidi. Ngazi kubwa kabisa tuliofika katika vilabu Tanzania ni kufika nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika, jambo ambalo Simba imefanya. 1974 Simba Sports Club iliingia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Hawa watu wote unawasikia kila siku na nini na nini na nini, hawajafikia nusu fainali. Tunaishia makundi tunaondoka, tunaishia robo fainali tunaondoka. Neno nusu mwa kule kule Mbeya kule utasikia mwa mwa mwa. Neno nusu aliyofikia ni Simba tu. 1974 tulicheza Simba Sports Club na Mehalla El Kubra ya Misri. Mchezo ulichezwa hapa, ligi ya kwanza ilichezwa hapa, hiyo ilikuwa ni nusu fainali. Tukimaliza hapo tungelikwenda fainali. Tumecheza hapa na Mehalla El Kubra tukawafunga goli moja. Mechi ya marudiano tukacheza Misri kule mjini, sio mjini pale mbele kidogo kama kilomita 120 katika kiwanda cha kutengeneza nguo kinachoitwa Mehalla. Wakatufunga goli moja. Tulipokwenda katika penalty shootouts wakatutoa. Lakini kutolewa kule ndio rekodi mpaka sasa hivi haijavunjwa na timu yoyote katika, sio Tanzania, ni Afrika Mashariki, hakuna aliyeivunja rekodi hiyo. Kwa hiyo hapo bado tuko katika kushikilia rekodi. Hivi vitu vingine watu wamefikia fikia. Hii fainali tuliocheza Zanzibar, msifikiri ni mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulicheza hapa tukatolewa na timu moja inaitwa Stella Etoile kutoka Abidjan. Wale waonjaji kidogo wa mtindi wanakumbuka ile bia iliyokuwa inaitwa Stella. Ile Stella ni timu moja pale Abidjan na ndio ilotutoa hapa. Na wanaokumbuka kumbuka refari alikuwa anaitwa mtu mmoja Masembe kutoka Uganda, ndio alochezesha ile mechi, wakatufunga goli mbili hapa tukatolewa. Lakini bado mtu akilingalinga akifika hapo atakuwa amekwama, kwa sababu hapo ndio rekodi ambayo sisi tumeshikilia. Bado sisi tunashikilia klabu bingwa Afrika kuwa nusu fainali. Fainali juzi tumecheza Zanzibar, kwa hiyo hiyo sio rekodi. Lakini niwaambie mambo mengine madogo madogo haya, kujenga nyumba, kuwa na magari, jamani, waanzilishi ni Simba. Na mkitaka niwape historia hata lile jengo mimi nitawaambia tu, lakini waanzilishi wa kujenga nyumba, kujenga nyumba sio nyumba ya gorofa.
Tuzungumzie gorofa. Ni Simba mwaka 1970 nadhani, 70 kitu kama hivyo, tulikwenda Zanzibar wakati mzee Karume yuko hai. Pale Zanzibar tuliitwa vilabu vingi tu, lakini nakumbuka ile klabu ya Jangwani ilikuwepo, sikumbuki kama Cosmo walikuwepo, lakini sisi tulikuwepo. Mimi binafsi nilikuwepo, mzee Karume hapo na mimi hapo nilikuwepo siku ile, na hiyo sisemi bla bla, ninarudia tena, nilikuwepo. Mzee Karume alisema hivi kwamba anatamani ajenge complex moja kubwa, ajenge complex moja kubwa, vilabu vyote, yani vilabu vyote, ma swimming pool, manini manini yawepo pale. Wakati huo akisema maneno hayo, niwarudishe nyuma kidogo. Huku Simba walikuwa wamepanga, bwana, nyinyi Waarabu mnakumbuka wakati ule nilikuwa na maduka haya, maduka haya wanaomiliki Wachaga, tunaomiliki Waswahili nini, haya maduka yalikuwa yanamilikiwa na Waarabu. Wahindi walikuwa wanamiliki maduka ya nguo. Sisi sisemi, lakini Waarabu ndio walikuwa wanamiliki maduka haya, Agobeshi na nini na nini, walikuwa wanamiliki Waarabu. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tumepanga katika frame hizi ndio tumepanga katika majumba ya Kiswahili, ndio klabu ya Sunderland ilipokuwa pale Kongo na Mchikichi. Kwa wale ambao sasa hivi wakifika pale Kongo na Mchikichi, kuna ghorofa moja kubwa ya Amon. Wale wakwe zangu walishinda kesi juzi juzi wakapewa ile nyumba. Kuna ghorofa moja kama ghorofa 5 pale ndio ilikuwa klabu ya Sunderland baada ya kuhamahama huko kwingine. Tulipokuwa tunajenga sasa, ilipokuwa klabu ile, Meya wa Dar es Salaam Ramadhani Kirundu na wenzake wakatoa wazo kwamba tutaendelea kukaa kwa hawa hagobeshi mpaka lini? Hii sio Sunderland ya kukaa kaa katika viduka viduka, tuhame na kuhama huko tujenge nyumba ya ghorofa. Watu tukabishana, wakabishana. Mimi wakati huo mimi nacheza mpira, tunabishana bishana, haiwezekani, hatuwezi. Sasa tujenge nyumba ya ghorofa, tunaweza. Watu wakashikana shikana mashati, tukaakwaya kile kiwanja cha Msimbazi, ile ya kwanza ile. Tukakaa tukasema hapana, haitoshi kujenga pale. Hii area yote, complex yote ile, ule mtaa Manyema nini, tuchukue yote ile. Kweli kwa wakati ule tuliweza kuchukua nyumba ile tuliojenga, ile ya pili na ile ya kona, kabla ya sababu mbalimbali, baada tukaikosa kosa, lakini zile mbili zilikuwa zetu. Kwa hiyo tukaanza kujenga nyumba ya ghorofa. Niwaambie wale wachezaji wanaolalamika, mkiona wachezaji wa zamani wanalalamika na nini, kwa sababu walibeba tofali pale. Ile klabu ilipokuwa inajengwa haikujengwa kwa staili ya hii tuliokuwa nayo sasa hivi. Staili ilikuwa inatumika pale ni kwamba alikuwepo mtu mmoja anaitwa Amiri Ali, ndo Bamchawi, ambaye ndo alikuwa manager wa timu. Yeye ndo alikuwa msimamizi wa ile nyumba, akawa anasimamia ujenzi. Wanachama walikuwa wananunua tofali kwa shilingi moja. Unanunua shilingi moja tofali, unapewa risiti. Na kila Jumapili tunakusanyana pale, tunajenga. Na wachezaji wakitoka kwenye mazoezi, ilikuwepo gari ya marehemu Mzee Kirundu ambaye alikuwa meya, wanabebwa, wanakuja kubeba tofali, wanajenga. Kwa hiyo wachezaji wa zamani, viongozi wa zamani, wanachama wa zamani walibeba tofali. Na ndio maana utaona watu wa zamani wale wanakuja mbogo sana kwa ile nyumba, kwa sababu walibeba tofali, despite of the fact kwamba walichanga shilingi 100 100, lakini walibeba tofali. Nisiwaboe kwa hili, lakini nimalizie kwa kusema kwamba ilipotokea sasa tumeitwa na Mzee Karume. Mzee Karume aliposema atajenga complex moja kubwa, wiki ya pili akatoa mzigo kwa jamaa milioni 2. Sisi wakati huo tayari tuko ghorofa ya pili nadhani, ghorofa ya pili au ya kwanza. Mzee akatoa mzigo kwa milioni 2, jamaa ndo akajenga ile ya Jangwani pale. Ile sio mzigo ule waliotoa hawakutoa wao. Mimi kwa ushahidi, waje hapa tusimame tuzungumze, mzigo ule hawakutoa wao. Tukasema haya na unyonge wetu, tukaweka mikono nyuma, tukawa tunapandisha pandisha, lakini Mungu si athumani, na sisi tukaletewa mzigo, ingawa hukufanana na ule, lakini tukaletewa mzigo, tukapandisha, tukafungua mwaka 71 tukafungua.
Haya nyinyi wote mmeyakuta, ni wajibu wenu sasa kwa kuingia katika chama hiki na nyinyi sasa mwanzishe jambo lingine, niseme janga lingine kubwa kubwa, kwamba haya mmeyakuta na nyinyi sasa bunini, muwe wabunifu wa Simba yenu, ili na nyinyi sasa watoto wenu, vizazi vyenu vinapokuja virithi haya mambo, ili Simba iwe inaendelea kila siku, sio haya mlioyakuta mlale haya haya nayo mlaumu tu, vunja hapa, kodi ndogo. Hapana, na nyinyi sasa muwe katika kuijenga Simba. Hampo katika uongozi, mimi niko pale ndani naona jinsi gani yale majengo yanavyotusaidia, yananunua wachezaji. Mchezaji mmoja kumnunua, msifikirie ni pesa ndogo tu. Una milioni yako 70 unataka kupata mchezaji kutoka Kenya. Eh bwana, hebu kaa na wanao ule hiyo hela. Milioni 70 hapa Kenya, Kenya tu umpate mchezaji. Kwa hiyo it's very very expensive kupata wachezaji, na msikae tu kutwa kusema kwamba atoke huyu, atoke huyu, atoke huyu. Pia mkijua kupiga mjue na kukinga. It's very expensive, ni ghali sana, lakini hii yote inawezekana sisi tukishikamana. Tukishikamana sisi, ili jambo linawezekana. For instance, mimi ninaamini siku kadi zikianza kutoka, huo mzigo utakuwa mkubwa na Simba itakuwa na mapesa mengi. Lakini sio kwa sababu hatuna pesa ndo tuhangaike, hapana, tutengeneze utaratibu mzuri ambao utakuwa sio mzuri tu, utakuwa wa kudumu, ambao pesa yake itakuwa rahisi, hatuingizi mamluki, unajua wakati mwingine mimi navutwa napoambiwa wingi si hoja. Sasa inaweza ikanipeleka huko, mnaweza mkawa wengi alafu ikawa hakuna hoja yoyote ya msingi. Mimi naomba nisiwachoshe, niwashukuru sana sana, niwashukuru kuipenda Simba, lakini pia niwaombe kuwepo kwenu katika Simba ni pamoja na kushiriki matukio mbalimbali.